Mi napiganga forex.
Hey.
I'm just a farmer.
Umekuja kutafuta mtu mama fua ama?
Si hivyo.
Unakaa Mkisii. We ni shetani unatafuta ama unatafuta bibi?
Nakubona nimekwambia naitwa Vibes.
Mkisii hatuwezani.
So
Kia venye utanipeleka mbali na hadi kucha hujakata. Si uanze na nail cutter kujinunulia. Sasa wewe ukiangalia hivi wewe ni presentable.
Mingi hadi nikikwambia nikupeleke nje ya dunia bado ingekuwa best.
Ati girlfriend allowance.
Hizo ndevu zinakaa pembe.
Mi nakaa job fresh.
Hadi hiyo saa yenye umevaa huoni inakaa tu ya Mkisii. Kwanza uende ukajihudumia.
Ateke.
Yeah.
Super.
Uko poa, uko aje?
Uko fiti?
Yeah, I'm good.
Hadi mi niko fiti. Tuko na nani?
Bella.
Bera.
Si Bera, ni Bella.
Mbona ehe. Oh, Bera.
Bella.
Oh, mbona wenyewe wange kuchange like wakuite dera juu naona tu ni kama hujapiga dera ya chini. Umepiga juu lakini bado chini bado. Karibu tu uingie ukosti lakini ukosti ikakataa.
Oh. Makosa ni ya wazazi si yangu.
Oh, makosa ni ya wazazi.
Natakaje?
Oh, walikuwa wakufanya ukosti kisha wakaona ukosti kulingana na sura yako haiendani.
Sura yangu iko na nini?
Si hata wewe tu ukiangalia hata ujione tu kai mkosti. Unaona?
Aya.
Anyway, twende ati umesema jina ni Bera. Unapiga shughuli gani?
Ninafanya beauty.
Beauty.
I'm a beautician.
Beauty sasa ungejigonga hata ikuwe excess za venye uko na wewe. Juu unadili tu zote na beauty.
Sasa unajua siko kwa area of profession.
Oh, ndo unaanza anza sasa. Kwanza anza ni fiti lakini hiyo kidogo tu yenye unaanza nayo ndo ungetumia at least. Juu ungepiga hii tuone uko na hii na uko na hii na uko na hii. Unaona?
Hey. Juu unaongea sana unafanya nini?
Mimi ni businessman. Hadi ukiangalia tu venye nimekaa hapa si uone mimi nakaa msee wa biashara mingi.
Unakaa jobless.
Mimi nakaa job fresh. Fresh. Hey.
Yo, hadi education imekushinda, si ndio?
Nini education? Kidogo unajua education ililetanga shida kiasi. But si lazima ati uko na education ndo ukuwe successful. Unaona?
Oh.
So biashara.
Unafanya business gani?
Kwanza wewe ni tribe gani kwanza before hata?
Mi ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu. Na maana si Wakikuyu mnapenda pesa.
Sa hiyo topic ya biashara.
Jamani. Wakikuyu mnapenda pesa. Hapa ndo maana hadi wewe mwenyewe umeguzia hiyo story ya business.
Ukikuyu na business yako imeingililia wapi?
Ndo maana wewe umeguzia hiyo story ya business.
Si mi nimekuambia profession yangu.
Umeniambia, si ndio?
Na ndo maanake nimesema unakaa jobless.
Sasa kukaa jobless sasa. Juu nakaa hivi. By the way, do you know like wasi wenye wanakaanga hivi hivi kama venye wewe mwenyewe unaniona, wasi wenye wanakaanga hivi hivi hao ndo wanakaa. Hati mnasema huu wako jobless. Hao sasa ndo wako na do sasa. Let me tell you. Unaona?
Hey, unaongea sana, mi sioni kama wanaume wanaongeanga hivyo sana.
Oh. Sasa juu nasema wanaongea sana.
Niambie unafanya kazi gani?
Mi as fact by the way. Mi napiganga forex.
Hey, yo.
Hadi nikiangalia tu hivi, we naweza kufunza hata naweza kutoa hapa nikupeleke step by step nikupeleke wapi. Na apart from forex niko na biashara zingine nimeweka mingi mingi, unaona?
Ati unipeleke wapi?
Naweza kutoa hapa na nikupeleke place yenye hadi wazazi wako wakufikishe. Place yenye hadi wewe mwenyewe watoto wako huwezi fikisha.
Si kwanza ujitoe. Si kwanza ujitoe. Sasa hiyo ni sweta unavaa na unataka kunipeleka mbali.
Sasa
Ile mbali unaweza nipeleka labda kwa kiosk wewe nikikuangalia.
ndo maana sasa niko hivi ndo ni make sure watoto wangu sasa nimwafikisha hapo, unacheki. So hakuna haja mimi niendange alafu wenyewe wakose place ya kwenda, unaona? So wacha mimi nikae hapa ndo sasa wenyewe wapate time ya kwenda huko.
Mi usikii, mi naona kwanza uende ukajihudumia.
Juu okay. So kulingana tu like kiwewe yani if kama ni possible yani kama tunaweza toka tuende. At least tukifika huko mbele usikii at least mambo itakuwa fiti after this. Yeah.
Saa mimi nikukubalie. Labda ulale uote tena.
Usikii kuna vitu nimekuwekea by the way naweza amulia. Usikii hadi kuna venye hadi naweza kasirika tu niamue nikutoe hapa nikupeleke Place hadi wewe mwenyewe hata sidhani kama ungefikiria kwa future.
Place kama gani?
Places ni mingi. Na places ni mingi. Hadi nikikwambia nikupeleke nje ya dunia bado ingekuwa best.
Oh, yo.
Ashia.
Okay. Sina say. Mi hadi ushaniboo.
Nakubona nimekwambia naitwa vibes. Kwani hiyo vibe huoni?
We hadi confidence una, hauoni una sweat huku, unatetemeka aje huku.
Sasa
Mwanaume si unafaa umejikaza.
hii sweat ni ati kuna vibe fulani, kuna vibe yenye iko njiani bado haijakaa. Na ikikaa musikii mi nakasirikanga na naweza kasirika sasa niamua hadi nikutoe hapa nikupeleke heaven.
Usikii nini? Unaongea sana. We ishia bro, toka. Toka. Ishia. Unaongea sana. We maliza kenye kimekuleta hapa utoke kama umeenda, tuweze pelekana mahali mimi na wewe.
Oh.
Hauoni you are not my class.
Aya. Kwani klasi yako ndo malaika?
Ha. You're not my class.
Mbona ungesomea huku uende ukasomee mbinguni? Hata igese hata ningekuwa na hiyo namba ya Angel ningempigia simu akukamie.
Sasa si umpigie.
Unaona hata karibu karibu hata ni kama tu ulikuwa unamuita tu.
We kwanza unaongea venye utanipeleka mbali na hadi kucha hujakata. Si uanze na nail cutter kujinunulia. Ishia.
Acha tu niondoke tu.
Hello.
Hello.
Kwaje?
Niko poa.
Naitwaje?
Naitwa Bella.
Bella?
Mhm.
Ah, ni kama niko na shingo yako.
Mbona?
Juu nakumezea mate.
Oh.
Naitwa Prince by the way.
Oh.
You have a cute name.
Thanks.
I guess uko hapa kutafuta mtu.
Mhm.
The same thing pia mi niko hapa kufanya.
Eh, okay.
Umekuwa single for long?
Sijakuwa single sana. Siku hizi ni kuoga na kurudi soko.
Kuoga na kurudi soko.
Mm.
I see.
So unafanya kazi gani?
I'm just a farmer. Na mtu anajitegemea tu kuhustle.
Oh. Wonder mistari zako ni dry hivyo kama mifuko yako. Anyway, unatafutanga nini na woman?
Okay. Nataka wife material. Mtu mwenye ako presentable.
Wife material in terms of?
Mtu anajua kudress.
Mhm.
Mtu anajua kujipresent kwa watu.
Mm.
Mtu anaweza peleka ushago. Ako presentable kwa wazazi. Sitaki mtu modern.
Mm. So ukiangalia hivi wewe ni presentable. Juu natafuta mtu presentable.
Yeah, I feel niko presentable.
Yenyewe. Mhm.
Yeah. Yeah, so unafanya kazi gani?
Mi ni beautician.
Beautician.
Mm.
Okay. Mi feel hata kama niko ndevu kidogo unaweza zishughulikia.
Hizo ndevu zinakaa pembe. Ama ni zingine tunaongelelea.
Okay. Si mbaya.
Yeah.
So what kind of a man unatakanga do you want?
Well, mi nataka mtu anaweza kuwa na mfuko uko sawa.
Mfuko.
Yeah.
Pesa.
Yeah, alafu mtu mrefu. Na ako na sura presentable kwa wazazi.
Okay. Nataka mtu mrefu.
Yeah.
Mtu ako na pesa.
Mm.
Presentable kwa wazazi.
Si pesa but ako stable in life, unaona?
Wewe ni kabila gani?
Mi ni Mkikuyu.
No wonder.
We si ni kabila gani?
Mimi si ni.
Eh.
So nafaa kukua gani? Venye unaona naweza kuwa gani?
Mm. Unakaa Mkisii.
Ni nini inaniqualify kukuwa Mkisii? Juu okay, nini inanifanya kukuwa Mkisii?
Dressing code na mandizi kwa meno.
So niko na ndizi kwa meno.
Yeah.
Na dressing code. Kwani Wakisii dress aje? Juu
Si mbaya sana. But nashangaa unatafuta mtu presentable na hii dressing code yako. It makes sense.
So nilikuwa nafaa kuwa expected kuvaa suti.
Alafu unatafuta mtu mwenye anavaa vizuri na mifuko ni dry.
You know, ukiwa na bibi, cha niseme bibi mwenye anajua, okay, si umesema ni beautician, automatically atakutengeneza ukuwe presentable kwa watu. Ndio maana niko hapa.
We, nikikuangalia hivi. Anyways, tunaweza songa songa, maybe naweza kupea chance. But we, ni ngumu, labda -3 out of 10.
Hujaniambia nini na niqualify kuwa Mkisii? Wakisii udress aje?
Hadi hiyo saa yenye umevaa huoni inakaa tu ya Mkisii.
Gosh.
Venye umevalia kofia ni ya kuficha kisogo ama forehead? Juu naona zote uko nazo, hadi kama niko nayo.
Okay, mbona umefunika nywele?
Well,
Na I guess mi niliishi kuona mamangu ndio alikuwa anafunika nywele. Na ile si ni ile kitu wasichana wanavaanga kuja juu. Inaitwaje?
Hii inaitwa mtandio.
Mtandio.
I know you can't relate kwa sababu huna pesa. Vitu kama hizi zinafodiwa na watu wako na pesa tu.
Lakini si ni 20 bob nini Gikomba.
Sasa unaona kwenye unatafuta nguo na bado unatafuta bibi presentable.
Haya. Sawa.
Sasa ni nini nakuchekesha?
Okay.
Ama unajaribu tuone meno ndo presentable lakini wapi? Anyways, unaweza endelea tuone.
Nikikuangalia pia hukai mbaya, lakini unakaa kashetani kamejificha ndani.
We ni shetani unatafuta ama unatafuta bibi?
Ndio maana nikianza nilisema tafuta wife material, mtu mwenye ako presentable. So unaona nikikupeleka ushago unaweza piga mama vibaya sana. Na mimi nataka mtu ako presentable kwa wazazi.
Lakini acha niguzie hapo kwa shetani. Juu nasema nakaa kashetani kundani, sio ni better kuliko kukaa shetani mwenyewe kinje.
Ni heri kuwe shetani kiije, lakini ndani kuna roho safi.
Eh? We sijui uso tunafaa tu document.
Sasa ulisema wewe ni Mkikuyu
Mimi ni Mkikuyu.
na unataka mtu ako na pesa.
Si pesa, nimesema mtu nataka akuwe stable.
Akuwe stable kimaisha. Akuwe anafanya kama kazi gani?
Eh. Kazi doesn't matter as long as ako stable.
Na ana provide.
Yeah.
Lakini Mkikuyu ni Mkikuyu.
Kuprovide pia naweza provide. That's why I'm a lady.
Lakini you look like a girl mwenye hata anaweza piga bwanake.
Sasa siku hizi hatubembelezi wanaume. Yeah. Lakini hiyo imeingililia wapi na hapa? Si ulikuwa uulize qualities ama ni nini mbaya na wewe?
Si lazima ni okay, lazima nijue mtu napeleka home.
Sasa nani amekwambia na unanipeleka nyumbani?
Kitu ya kwanza nimejua from the first impression. Okay, kitu ya kwanza nimejua from the first impression ni kitu ya kwanza ni mtu unaweza nipiga, ni mtu unaweza nipigia mam, ni mtu unaweza tuchanganyisha familia yote na utuchafue vibaya sana. You know, that is not the kind of mtu nataka.
Oh, na bado uko hapa unacheka ama unangoja drink?
That is a diss for me.
Hey, Mkisii hatuwezani.
Yeah, so maybe pia mi Mkikuyu hatuendani.
Saa badala tushinde tumewestiana time, naona unaweza jikata juu sasa hatumake.
By the way, ni sawa, haina shida. Pia wewe uko baki hapo.
Hey.
Hey, niko poa.
Sasa unaitwaje?
Naitwa Bella.
Haya, mi naitwa Iano ama unaweza niita Munish. So which is better?
Naona Iano iko sawa.
Naitwa Iano. Sasa nimekuja kutafuta, nimechoka kujifulia nguo.
He, umekuja kutafuta mtu wa mama fua ama?
Eh, si hivo. Si hivo. Nimekuja kutafuta mtu. Sasa mtu akisema amekuja kutafuta, amechoka kunini kufua nguo, inamaanishanga hivyo, unaona?
Oh.
Yani, aha.
Okay. Unafanya kazi gani?
Mi nafanya tu ma online business, unaona? Lakini si forex, si forex.
Sasa hizo ndo gani?
Forex weke kando. Ukiweka forex kando,
So in short unasema uko stable.
hizo zingine siko stable, hiyo siwezi kataa, lakini nikichapa online business, alafu nikijaribu kujifanya influencer, sitajipa.
Yeah.
Sitajipa. Eh. Na wewe unafanya?
No. Nafanya beauty.
Basi unaona sasa tukiwa na wewe utakuwa tu unanirembesha na kaa tu. Una change sura yangu.
Nyinyi ni wenye mnaaminingi mifupa mikavu ina come to life.
Si ndio? Si iliandikwa kwa Bible.
Yenyewe.
Eh.
Anyways. Nimependa tu venye uko neat. So what do you look for in a woman?
Na woman. Obviously inakuwa tu vibe. Unaona? Haya.
Obviously kuna watu wanasema God fearing. Hiyo siwezi kataa kusema. Jode mimi ni Mkristo. Haya, nini ingine? I think that's it.
God fearing.
God fearing. Na dem mwenye hata ni huyo. Najua wasichana wanauana siku hizi. Dem mwenyewe
Na sasa si wewe tu ukienda tu kwa kanisa utafute mtu.
eh? Ateke.
Yeah.
Sasa hapa sasa tutaenda kanisa na wewe basi. Kaa ni kanisa. Ushaumizwa wewe na heartbreak wewe? Umeumizwa? Kuna mtu amekuumiza?
Mara moja mbili.
Hiyo ndio maana uko na machungu hivyo. Usikii hufai kuwa na hiyo machungu.
Sina machungu.
Uko na machungu.
Sasa mi nashangaa unakuja kutafuta na quality ya God fearing, kwani umekuja kutafuta pastor?
Kwani wewe umekuja hapa si ungoje. Si usikie.
Eh, pastor.
Wewe, kwani wewe unaabudungi shetani? Wewe unaabudu shetani? Nikiweza kuwa devil worshipper, unaweza niitikia, si ndio?
Of course, kama uko na pesa.
Eh? Wewe ni Mkikuyu, si ndio?
Eh.
Ah,
Kwani wewe ni mkabila gani? Si nasikia ukiongea Kikuyu.
Kikuyu ni kulearn tu. Kusikia na watu.
Anyways, tuendelee. So hiyo ndo ulikuwa unangoja, like unatafuta God fearing peke yake.
Gani hiyo? Yeah, mtu mwenye atakupuza. Si ndio? Hata looks. Yeah.
Sa for example, nikiweza kuwa girlfriend yako, unaweza nipea girlfriend allowance ya pesa ngapi?
Ati nini?
Girlfriend allowance.
Ati ki? Ati girlfriend allowance.
Eh.
Sasa haya, hebu sikiza. Girlfriend allowance na kuenda kununua kinembe hakuna difference.
Na sasa si ungeenda kununua?
Si usikize, ni expensive, hiyo ndo maana nimekuja hapa.
Eh. Sasa wewe unatafuta kitu cheap.
It's very expensive by the way kumaintain. Haya. Ati girlfriend, ulikuwa unapatiwa girlfriend allowance na maboi wako wa kitambo?
Yeah, of course.
Ya ngapi?
We si bora walikuwa wananipea girlfriend allowance.
Ya ngapi?
Haikuhusu. Si hadi wewe umesema heri uende ukanunue ki.
Sasa si una sikie, niko na pesa, si kusema ati sina pesa, si ndio? So unataka kujua venye naweza imanage, unaona? Nikutengee zako kando hivyo, unaona? Sasa useme.
Wewe unaona nakaa kufika ngapi?
Mimi sijui, hata sikuwa na expect. Nilikuwa naona hakuna. Umekuja kutafuta love ama hii ni malaya tumekuja kupika hapa?
We uite venye inaitwa, but heri kuitwa malaya kuliko kuitwa cheap.
Zi, usikie heri kuitwa cheap kuliko kuitwa malaya.
Kama unaniona nikiwa gold digger, that's better.
So una gold. Mi hata sina gold.
Ndo naona na nashangaa unaongea sana.
Sasa na ninajiitikia by the way kasichana.
Eh.
Najiitikia by the way.
Anyways, tutoke huko.
Au tutoke huko. Uko na machungu. Ngoja nisipo. Niulize maswali.
Sasa naweza kuuliza nini? Unaishi set gani by the way?
Oh, what do you look in a nini? What do you look in a man? Sikuwa nimekuuliza hivyo.
Mi natafuta mtu stable, mtu tall.
Check, check.
Yeah. Na mtu presentable.
Check. Check.
Hapo kwa presentable umepita, lakini hapo kwa tall.
Tall niko tall. Mi ni mtall kukuliko. Si usimame uone. Mi ni mtall kukuliko.
Eh.
Yeah.
Anyways, then una conclude aje?
Ai, sasa mi kama utaleta hizo stories za sijui nini nini, mi sisema ujanibo, umenibamba, si ndio?
Eh, lakini sasa unajua lazima uni maintain ndo niendelee kukaa venye nakaa ama nikae better.
Ni ku maintain. It's like
Unajua hatuwezi kuwa wanaume wawili kwa relationship, lazima mfuko moja iongee sana.
kukuwa mwanaume ni kutoa pesa.
Hadi si kutoa pesa pia. Unajua kueka hizo looks zinakaa tu perfect za dem. Juu hatuwezi vaa nguo moja, so except
Si uko na manguo zako. Si uko na manguo zako.
of course najua niko nazo. Kwani we kiatu yenye ulivaa ukiwa mdogo ndo unavaa sahi?
Ngoja. Si utulie. Ni uko na machungu. Huyo ni kama alikuhurt hivyo. Relax. Kunywa maji utulie. Umesema what do you look in a man?
Si nishakwambia.
Umesema hiyo stable, presentable.
Yeah, stable, presentable na tall.
Sasa hiyo pesa ndio inashangaa. Ya pesa ya nini?
Nakwambia stable kwa maisha. Mi sitaki mtu mwenye anarukaruka mimba kama venye unarukaruka kinembe.
Mimi niko sawa. Ati?
Sikia.
Siwezi ruka. Siwezi. Mi niko sawa.
Hivyo ndo mnasemanga kabla mja.
Kwani ushairukwa?
Sasa hiyo ina
Acha niseme I'm different. Tuseme kitu kama hiyo.
All dogs say that.
Mi si umbwa. Nini wewe? Ah, kuna kitu ingine?
Ah, mi sioni kama kuna kitu ingine, maybe in future.
Sasa tutapanga.
Kama kutakuwa nayo.
Yes, tunaweza panga.
Lakini hapo pa online business kidogo ndo.
Pesa kuna, I'm making money while you're sleeping, by the way. Yeah. Si borake pesa inakam.
Sawa basi.
Yeah, umeconclude aje?
Tunaweza move.
Tunaweza move.
Yeah.
Namba naichukulia hapa ama naichukulia mbele?
Nichukulia mbele.
Ah, sawa, very nice.
Okay.
Haya.